Naye.
That the suspect is extremely dangerous. In order to avoid the personal and property safety of the people
Oya vipi babu, hela ya simu? Oya.
with him.
姐，你怎么看？
Sister, unafikiriaje sasa?
算计了。
高博士的位置找到了。
Anasema lazima tupige mahesabu ya calculate Mr. Dr. Gao kutoka kule kwenye kisiwa.
左右。
高
Nani anaweza akaamini kwamba Captain Xiaolong anaweza kuhusika na hii hapa?
莱西、加安，你们根据手环的位置找
Hivi karibuni lazima tupate majibu ya kweli kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
到清。
放心，交给我们。
高峰，你到哪里了？
Anaambia Gofei,
去市区的路上。
ehe, nipe kana ripoti.
虎哥，
Jamaa sema mimi ndo naelekea City Center hapa. Kumbuka alikuwa mbali kidogo kwenye swala la mapambano wa ngumi kule. Ndo anarudi wakati huu. Afande ambaye alikuwa anatengeneza mchongo mzima huyu hapa ndo alomsingizia bwana Captain Xiaolong kesi yote.
Long Xiaohu is still alive.
Bana Leong Xiao bado ni mzima na atakuwepo ndani ya China Town. Pumbavu. Amechomoka ndani ya kile kinyampasira ndani ya maji. Jamaa anapigiwa simu. Long Xiao bado yuko hai. Jamaa anaambia jaribu kwa uwezo wako wote. Try the best. Kill him. Anaitika sawa sawa. Dili linamia kwa mtu mwingine mandevu vile vile. Naye ananyanyua simu anatwanga sehemu. William
Long Xiaohu is alive.
anaambia Long Xiao bado yuko hai.
Do make him.
Fanya ukadi uwezavyo umuue usiku wa leo. Vinginevyo bosi atakuua wewe.
Hello. I'm a friend of your father.
Halo. Sasa huyu mshikaji ndo ambaye alikuwa anatoa ushahidi kwamba jamaa ndo nyang'au. Ambaye leo ni birthday yako, ambaye ndio happy birthday bwana. Mdogo wake alikuwa na birthday leo, afu mshikaji ndo ambaye ndo alikuwa ametoa taarifa. Hajaonesha ubaya wote, lakini mjomba anaanza kuogopa sababu maana mjua huyu captain mambo ni mbaya. Happy birthday to you kijana. Happy birthday to you. Shangaa ndugu yako anapewa birthday na adui ambao umeshamtolea ushahidi wa uongo leo. Anamuimbia vizuri tu. Safi eh? Makofi kidogo. Brother anashangaa. Wamevamiwa na mtu ambaye anaimbia birthday. Ambia sana wewe njoo chumbani tubonge kama masela wanaume.
Listen.
Ambia sikiliza, nisikilize nini? Unanitolea ushahidi kwenye TV kwamba mimi ni nyang'au. Sikiliza brother.
Listen, listen.
Namkamata. Kwa nini unanifanyia hivyo? Sikiliza.
And do that.
Nililazimishwa. Na nisipofanya hivyo wanaua familia yangu wote. Yote wanaua.
Who's there?
Nani huyo? Nani alikulazimisha?
William.
Ah, ni William.
They forced me to cooperate with them.
Na ile Force Military Operation Commander Grabs ya Musingyang naye ni muhusika wa hayo. Lakini nje kidogo kuna mtu anaye MI 12 hii ya kulengea mbali.
My son.
Mara ghafla pale pale alikula utosi nige yule. Ha. Dogo naye anasikia kishindo baada ya birthday, bana shangani vitu vya ajabu. Anamwona brother kalala pale. Hey, dingi. Hey. Hey, baba. Lakini mlengaji yuko maeneo haya ya kwa ni hatari sana kujitokeza kwake. Anasogea tu ikapigwa wengine. Ilifinya afanye backup ya uchali kumrudisha ndani.
Stay here.
Kaa hapa na utakufa, jifiche. Sasa inabidi kumtafuta maana atakuwepo gorofa inayofuata. Amekutwa. Bwana Pepsi alikuwa ni mwepesi sana kwelikweli. Alimpiga cutting malilo chapchapu. Lakini bahati mbaya ni kwamba hawa watu hawakuwa mwenyewe. Na aliambiwa usiku huu hakikishi Captain Singlong anakufa, vinginevyo yeye na familia yake watauawa wote. Bwana William ndo aliambiwa hivyo. Walipata kazi bwana, walipata shurba, walifinywa. Kipigo cha giza hicho, pigo gizani gizani mpaka unaona moto. Na mwamba huyu ni captain kweli, sio mchezo. Sasa afande huyu ambaye alikuwa anaongoza hiyo operation yuko kwenye chumba cha massage, anafanyiwa massage na wadada wawili. Lakini ghafla simu yake ikawa inaita pale pale.
Director, your phone.
Anaambia director, simu yako.
Hello?
Ehe. Hello?
What?
Nini?
He's still alive?
Bado yuko hai?
A guy named Long has appeared.
Anasema Longo ameonekana. Kwa hiyo futeni, fungeni mji mzima, pigeni lockdown mji huu. Mtu asitoke wala asiingie, pigwe total lockdown.
是我，
We tulia, ni mimi hapa.
胡哥，
Tekli midako, oh brother huu.
外面到处找你，
Anachungulia mbele kila mahali ni hatari.
的主谋。
Yaani watu wa jamaa anatafutwa kama ajali vile. Yaani utafikiri ni mdudu wa pesa, ukimpata wewe unakuwa tajiri. Wanamtafuta.
罗和阿坤算计的，
Asema kikosi kizima pamoja na Sinyang watu wametekwa.
收买的警察
Asema ndio wamensingizia hii kesi.
不是圈套。
Na yule alikuwa anatakiwa kutoa ushahidi alikufa. Sasa sijui ni kesi ambaye ni fitina ya miaka 2 iliyopita baada ya kupigwa beto ile jamaa kwenye operation ya kumsafirisha dokta.
我以为再也见不到你了。
Asema sikujua kama ningekuona tena jamani. Mwamba anaona haina noma. Mambo itakaa sawa. Muda hujaisha. Freeze humo ndani. Ehe, jadi fate huku kuna chobingo kutokea. Sasa wale askari wa Umoja wa Mataifa, wale black ndio ambao wafanye kazi yao kuhakikisha kwamba Longu anakamatwa. Hawa hapo mzee, wako full ngwama paka na madogi. Kisikia mkate na mate, mkamate mpaka punda afe, ndio hii hapa. Yamekushinda maini mfupa utawezea wapi? Tuachie watoto, iko sawa, tujigambe. Yaani hapa ni full shangwe. Wow. Asa mkamata asiende mahali huyo. Huyu mwamba akishikwa, wale ambao walikuwa wamecheza kesi ya uhaini wataendelea kuwa washindi. Lakini kama siku ataenda kufurumua kesi kakaa wazi, maana yake ni kwamba wale waliomsingizia biashara yao itaisha. Sasa wamebana bana, muweni usiku huu. Fika mahali njia ndio hii. Anaambiwa stop. Wa kwanza alikuwa yeye. Wakatua hapo, ambia slow down kidogo kidogo.
小心！
Tulia, Sushi, kwa makini. Ni gorofani afu sehemu ni nyembamba sana. Wakahama jengo linalofuata. Fika mbele unashangaa taa imewashwa. Yule mshikaji ambaye alikuwa ameenda kupiga ubondia amefika. Anamwambia Gaofeng, ni wewe? Anamwambia ni wewe ndio umeuza watu wangu.
我也不是，
Dadangu iko wapi? Mkono.
都放
Sasa zinapigwa, Sister Fei anaingilia kati.
我干的，不是你干，警察的证据都是假的，陷害，
Sijafanya chochote. Unadai hujafanya chochote? Polisi fake ambao wameonyesha kabisa ushahidi.
他们是同一伙人，
Anaambia pia wako grupu moja.
阴魂不散。
Hilo ni grupu ni moja wananisingizia.
我调查过，这些年
Dada anambia sasa tuko katika upelelezi wa kujua kwamba nani ameharasi ya mambo, lakini kuna mtu anaitwa Boss Bobby.
他们的头强一直想要高博
Huyo boss na Bobby ndio mtu ambaye peke yake alimchukua Dr.
和他们
Gao na kikosi chake cha mtu aitwa William.
如果新叶霉素落到他们的手里，后果将不堪设想。
Kwa hiyo Siang Maising ambaye yuko chini ya ulinzi ambaye ndo dada yake na ujamaa, tufanye kwanza harakati za kuhakikisha tunampata, alafu ndo mambo mengine yafuate.
巨大的真的动
应该是做了周密的计划。警局高层应
Anaambia jamani, hii sasa ni operation. Polisi wanamtafuta ujamaa, alafu na sisi tena tuingie ndani ya operation.
这个一定
Maanake tunakuwa mtu kutafutwa na ndani ya kutafuta.
我来了，那就旧账。
Takuwaje hapo? Kwa kuwa niko hapa, wacha tupige mahesabu tuone tunapataje ya watu kwa pamoja.
现在人质被关押的位置，找到人质，样自然。
Tupate kwanza location, tafute ile hostage wa mateka wamepelekwa wapi.
索多玛群岛，新颜受
Panaitwa Sodom Island.
江安根据定位，
Huko ndiko mahali ambako walipelekwa.
他和蓝心已经去侦查情况了。
Kina Longsing tayari walishapata location kwa sababu kile ki device ama ki GPS cha mkononi kiliachwa, kilikuwepo kule.
在这里，
Kwa hiyo kinatoa location kwamba wamepelekwa wapi. Sasa kisiwa chenyewe ndo hichi.
只有这里适合关押人质。
Kwa hawa Wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wengine hawapotei. Mbona mjaja na ugali? Si hatujala leo.
蓝星和江安来消息了。根据手环定位，搜索范围缩小到。
Sasa mambo bado ni mbaya.
蓝星跟我说，岛上戒备森
Watu wakiwa wanafanya maandalizi hapa na pale kuhakikisha kwamba wanafika na kupata hicho kisiwa ambacho Bwana Miwani alikwisha kutangulia huko.
早上
我已经把收集到的证据邮寄给了警方，警方秉公处理。
Kwa namna yote lazima tufike pale. Na hii kazi nitakiwa tukiwalati polisi basi tuwe tuna ushahidi wa kutosha kwa ajili ya kuelezea juu ya usalama wangu, Bwana Captain Shalom.
一下，明天一早出发。
Kwa hiyo tujiandae vizuri usiku wa leo.
周
Asubuhi na mapema kesho plani tunakwenda going to starting plan.
心言的脾气我很了解，他肯。
Anasema namjua Singyani kwa ukaribu sana.
我现在那很担。
Hawezi kutoa siri, hawezi kucooperate na majambazi kwa ajili ya kutoa siri juu ya maisha yake tu, kwa sababu yani atoe siri au kodi ya kutengenezea hayo mabomu kisa maisha, hatatoa.
说，高
Hasemi kitu, wanasema wanakubaliana kwamba binti hatasema.
劫持是我的失职。